Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Story, tunapenda vitu ambavyo vinaelezea kuhusu mapenzi nini, vinaelezea vitu vingi sana. Wanawake wengi tunapenda, pia wanaume pia nao wanapenda. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa story hizi, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mpya kila siku.
Alikiba ni msanii mwenye mafanikio makubwa, miongoni mwa wasanii wenye heshima kubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Basi hutosita kumtaja mwanamuziki Alikiba kutoka lebo ya Kings Music Record. Alikiba ana mafanikio makubwa ambayo ameyapata ya mziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua kwamba Alikiba ni mtu ambaye hapendi kujionyesha sana, hapendi kuonesha sana mafanikio yake, lakini ni miongoni mwa wasanii wenye mafanikio makubwa nchini Tanzania ambao wameyapata kupitia mziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua, Alikiba ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa akitoa ngoma zake kwa nadra sana, lakini ngoma za Alikiba ni moja ya ngoma ambazo zina mashabiki wengi na zinapendwa sana Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika kiujumla, kutokana tu na uwezo wake wa kuimba. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anaficha sana mafanikio yake, hapendi wa Tanzania, hapendi mashabiki zake wa mziki wa Bongo Flava duniani kote kufahamu Alikiba anamiliki nini. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba ni moja ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kifedha pamoja na mali. Ana jumba zuri sana maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, pamoja na magari ya kifahari ambayo anatembelea. Lakini hutosita kutaja Alikiba ambaye anamiliki lebo ya Kings Music Record ambayo ina wasanii ambao anawasimamia yeye kama CEO wa lebo hiyo ya Kings Music Record, akiwemo Tom Flavour, Abdu Kiba pamoja na wasanii wengine ambao wanawakilisha lebo hiyo ya Kings Music Record. Alikiba ni msanii ambaye Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ni mmoja wa wasanii ambao wanapendwa sana. Mashabiki wa Alikiba wanamkubali kutokana tu na uwezo wake wa kufanya kazi ya mziki nchini Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu sana kulingana na wasanii wengine. Licha kwamba umri wake umeenda, lakini Alikiba ni msanii ambaye ana sauti nzuri, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuimba live, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia kutoa ngoma yake ikawa nzuri. Pia Alikiba ana uwezo wa kupiga gitaa na pia Alikiba ana uwezo wa kutunga nyimbo zake mwenyewe. Ndio maana Alikiba hapati shida kuandaa ngoma zake. Anaweza kuandaa ngoma kwa mwaka mara mbili au mara tatu, lakini ngoma za Alikiba hazichuji, ambayo iliweza kumtoa Alikiba akafahamika kimataifa na kitaifa ni ngoma ya Cinderella kwa miaka ya 1989 hadi 90 ni miongoni mwa Alikiba ambaye aliweza kufahamika katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava kwamba ana kipaji cha mziki. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki mali nyingi sana nchini Tanzania na ni miongoni mwa wasanii ambao siri sana kutambulisha, kuonesha mali zao. Kwa hii hapa, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki jumba la kifahari lenye ghorofa mbili ambalo anaishi maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Jumba hilo amelipata kupitia mziki wa Bongo Flava. Jumba hilo linamsaidia yeye kuishi pamoja na vijana wake pamoja na watu mbalimbali ambao Alikiba amekuwa akiwasaidia kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini Alikiba ni mtu wa kujitoa, ameweza kusaidia watu wengi sana kupitia yake ya mziki wa Bongo Flava. Kikubwa ni kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwa jamii. Amekuwa ni msanii ambaye anaunda taasisi yake ya Sama Kiba ambayo kila mwaka hufanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ajili ya kusaidia wale wanaoishi katika mazingira magumu. Ni miongoni mwa wasanii ambao wametoa zaidi na zaidi Kwa kiwango ambacho ameweza kukipata Alikiba, basi anasaidia sana, anasaidia wale watu wanaoishi katika mazingira magumu. Huyu ni Alikiba mtoto wa Tabata, huyu ni Alikiba msanii wa Bongo Flava, huyu ni King, anajiita King, ni mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Sasa rekodi zake bado hazijavunjwa na msanii yoyote ile, ndio maana anajiita King of Flava, King of Bongo Flava nchini Tanzania. Ni msanii ambaye anaigwa na wasanii wengi, wasanii wengi wanatamani sana kufanya kazi na Alikiba. Ni miongoni mwa wasanii ambao hadi hivi sasa ukiambiwa taja msanii mwenye uwezo wa kuimba, mwenye uwezo wa kupiga gitaa, mwenye uwezo wa kuimba live, basi hutosita kumtaja mwanamuziki Alikiba. Anakwambia Marekani nilienda kipindi hicho kabla wewe hujaweza kuzaliwa. Ukweli ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wa kwanza kabisa kufanya show nchini Marekani katika miaka ya 1999 akiwa ni msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, ambaye aliweza kuimba katika mji mmoja nchini Marekani. Mashabiki wa Alikiba nchini Tanzania wanakadiriwa kwamba ni nusu ya mashabiki wote wa mziki wa Bongo Flava ambao wanashabikia mziki na kupenda mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Alikiba licha ya kwamba ni msiri sana wa mali zake, lakini Alikiba anaweza kuwa msiri pia wa kuweza kuongea ana watoto wangapi, licha ya kwamba baadhi kwa sasa Alikiba ameweza kuwafahamisha mafanzi wake kwamba kwa sasa ana watoto watatu. Watoto wawili amezaa na mwanamke na Amina huko Kenya, na mtoto mmoja haijajulikana yake ni yupi, lakini kiukweli ni kwamba Alikiba kwa sasa ana watoto watatu. Alikiba alitoa albamu yenye ngoma 16 Only One King ambayo hadi sasa imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya kufanya vizuri sana na pia imefanya vizuri sana huko nchini Marekani. Alikiba ni msanii ambaye kwa sasa ana fans wengi sana katika akaunti yake ya Instagram ambao wanamfuatilia mara kwa mara kutokana tu na maisha yake binafsi pamoja na kazi zake binafsi. Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye uwezo mkubwa sana kuimba popote pale atakapoitwa. Alikiba ni msanii ambaye kwa sasa ana mafanzi wengi ambao wanafuatiliwa katika mitandao yote ya kijamii. Licha ya kwamba Alikiba anamiliki mjengo huko Tabata jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, Alikiba ni msanii ambaye anamiliki magari manne yenye thamani kubwa sana ukilinganisha na magari mengine kwa wasanii tofauti tofauti. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanajichanganya sana na watu wengi. Anacheza mpira, anafanya kitu chochote kile, utamkuta sehemu yote ile akiwa changanyikeni na watu wengine wa kawaida, tofauti na wasanii wengine ambao huwezi kuwakuta katika sehemu za uswahilini, lakini Alikiba utamkuta sehemu ya uswahilini, utamkuta sehemu ya changanyikeni. Ndio maana Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anacheza mpira wa miguu. Ni miongoni Alikiba, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, na huyu ndo King Kiba, ndio maana anajiita mfalme wa Bongo Flava. Hii ni Max Media, kazi kubwa ni kusogeza information zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, na unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele.